Kijana hapa karibuni ameanza kwenda kwenye ofisi ya mama yake wa kambo mara kwa mara, kwa sababu baba yake mzazi alimwambia udogo awe anamsaidia mama yake wa kambo. Lakini mama yake wa kambo alikuwa anataka sana kuwa na mtoto na mumewe, lakini hakufanikiwa kupata mtoto, na alijua ni mume wake ndo mwenye matatizo bwana, na hajawahi kumwambia hilo kitu mtu yoyote. Sasa siku moja kijana huyu alivyofika pale ofisini sasa akamkuta mama yake wa kambo akiwa analia bwana. Akamuuliza, vipi bi mkubwa, unalia nini? Lakini Maza hakuongea chochote, na baadaye bi mkubwa akaenda akamkumbatia kijana. Lakini tangia siku hiyo huyu kijana hakuacha kumfikiria mama yake mkwe. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia filamu zetu. Tafadhali usisahau kusubscribe. Ukisubscribe unatusaidia sisi kuendelea kufanya kazi kwa juhudi zaidi, na utufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Movie inaanza na kijana Simon akiwa na mpenzi wake anaitwa Fabian, wakienjoy zao wakati fulani hivi maalumu kwa ajili yao wenyewe. Na Fabian alikuwa anamiliki sehemu ya sanaa, yani gallery, na Simon naye alikuwa ni artist, yani artist mzuri sana. Sasa hapa tunaona Simon ameamua kuattend birthday ya baba yake ambapo alikuwa anatimiza miaka 60, na alikuwa na mwanamke wake hapo, wote wawili wako pamoja. Walipofika pale wakakuta familia yao nini, na akamkuta baba yake pale ambaye alikuwa anaitwa Mr. Carlo, lakini pia akamuona mama yake wa kambo Sanya au Sonia tumuite. Na muda huo alikuwa kwenye maombi bwana, na baada ya maombi wakaanza kupiga msosi. Lakini watu wakawa wanamuuliza bwana Simon kwa nini ameamua kuacha masomo ya udaktari na ameamua kufanya sanaa. Baba yake akasimama na kusema kwamba mimi ninakusapoti kwa kila kitu mwanangu, kufuata ndoto zako. Haya, sijui kama baba yako wewe huwaga anakusapoti kufuata ndoto zako. Akamwambia kwamba sijali kama unataka uwe daktari au unataka kuwa msanii, vyovyote unavyotaka kufanya wewe. Lakini Fabian akasema kwamba nimefurahi sana kwamba mpenzi wangu, yani mtoto wenu bwana Simon, amekuwa nominated kupata award kwa ajili ya kazi zake anazozifanya. Baadaye alivyoonana na mama yake wakawa wanaongea pale, mama yake akamwambia ninahitaji msaada wa kusoma kitabu kipi ambacho baba yako amekiandika. Na mama yake akamwambia kwamba naomba umsaidie baba yako kukisoma hicho kitabu na kumsaidia kurekebisha baadhi ya vitu ili alipwe pesa nyingi sana. Lakini jamaa akasema mama, niko occupied na kazi nyingi sana. Lakini muda huo ndio mama yake akagundua kwamba mume wake Carlos na sekretari wake Sonia walikuwa wako chumbani bwana. Bi mkubwa akapatwa na kizunguzungu, baadaye tunaona akaanguka. Simon aliumia sana na yale mambo yalikuwa yanaendelea pale nyumbani. Na akawa amegundua Agnes, yani mama yake, amekuwa akianguka mara kwa mara kulingana na jambo hilo yani. Kwa sababu mzee kumbe anakula sekretari wake. Wakiwa njiani sasa, yeye na Fabian wakawa wanajadiliana pale. Na siku inayofuata tunaona Fabian ameamka mapema zaidi kwenda kumalizia kazi zake. Lakini Simon baadaye akachukua baiskeli na yeye na kumfuata. Ambapo anafika pale mwanamke wake anaanza kumuonyesha nini? Picha ya michoro yake ambayo ameifanya hapa karibuni. Na wiki tatu baadaye watakuwa wana exhibition. Na Fabian akawa amefurahia sana kazi za Simon na kusema kwamba zitafanya vizuri sana. Muda huo tunamwona Agnes, yani mama yake na Simon, akiwa anafika pale. Akamtoa Simon nje na kuanza kudiscuss naye. Mama yake akamuomba mwanae kwamba tafadhali ninakuomba ukakae ofisini kwa baba yako ukisome kile kitabu na kufanyia marekebisho, kwa sababu mimi na baba yako tunatakiwa kwenda holidays. Na akasisitiza kwamba usiponikubalia mwanangu hutonisaidia, kwa sababu baba yako ataweka attention yote kwa Sonia na ataniacha mimi. Na hapa karibuni sijamfurahia kabisa baba yako. Sasa huu ndo muda pekee wa kumuonyesha kwamba baba yako bado ninampenda. Jamaa akaamua kukubali kwa sababu aliamua kumsapoti mama yake hata kama alikuwa hapendi kufanya kazi ofisini kwa baba yake, lakini aliona angalau aweze kumsaidia mama yake kwa muda huo. Simon akamwaga Fabian pale na kumwambia mpenzi wangu samahani, inabidi nifanye hii. Jamaa ilimbidi tu, ingawa mpenzi wake hakukubaliana na yeye kwa sababu walikuwa na exhibition muda mfupi ujao. Tunaona jamaa ameelekea moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Lakini alipokutana na baba yake, baba yake akawa anamuelekeza kazi ya kufanya, lakini pia akamwambia kwamba mimi na Sanya tuko kwenye mahusiano. Sanya ni mama yako wa kambo, yani mama mdogo tuseme. Na hapo tunaona wazazi wake wakawa wameondoka na yeye akaanza kufanya kazi. Sasa jioni ile tunaona yeye pamoja na mpenzi wake Fabian wakawa wameatendi sherehe, na ndo zilikuwa sherehe za kupewa tuzo bwana. Na yeye alikuwa nominated. Hakujali sana hata kama hatochaguliwa, hata kama tuzo angepewa mtu mwingine, kwa sababu na yeye ameingia kwenye kinyang'anyiro, angalau ilimtia moyo. Na kweli hakupata awadi yoyote. Na Fabian akamwambia kazi yako ni nzuri sana mpenzi wangu, kuna siku utapata Na usijali hata kidogo. Na siku ile alivyorudi nyumbani ikawa ni ngumu sana kuconcentrate kwa sababu mood yote ilikuwa imekatika. Unajua tena umenyimwa award, unaanza kufikiria, inabidi uchole, ufanyeje, unajua inakuwa ngumu kidogo. Siku inayofuata tunaona jamaa akaenda ofisini kwa baba yake na akaanza kufanya kazi pale. Akakutana na meneja. Meneja akamwambia kwamba Sonia alikuwa ni mgonjwa wa baba yako, yani baba yako ndo alikuwa anamtibu. Sasa hapa tunagundua kwamba mzee wake na udogo ni daktari kumbe, lakini pia ndo anaandika vitabu ambavyo vinahusiana na mambo ya udaktari. Siku hiyo tunaona kuna mgonjwa mmoja akawa amekuja pale ofisini kwenye kliniki ya baba yake na kijana, na akawa anamfuata bwana Carlo, lakini Carlo hakuwepo. Na tunaona Sonia hajafurahia kabisa kumuona yule dada pale, akamwambia haya, ondoka. Na hapo tunaona bwana Samuel alikuwa anataka hard drive ili aweze kukopi kazi zote alizozifanya siku ile, zingine akamalizia nyumbani. Sasa alivyoenda ofisini kwa Sonia akamkuta Sonia analia. Jamaa akachukua wipes na kumkabidhi, naomba ujifute, unalia nini? Lakini Sonia akamfuata na kumkumbatia. Dogo akamwambia kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa, kwani shida ni nini? Sonia akarudi kwa nyuma kidogo, akaanza kumchumu bwana. Simon akashangaa sana, aisee, hiki kitu ni nini tena? Na kuanzia pale akaanza kumfikiria sana Sonia bwana. Hata kama alikuwa na mpenzi wake, wakati mwingine wako pamoja, lakini bado hakuacha kumfikiria huyu mwanamke. Na alivyorudi siku inayofuata anafanya kazi ofisini kwa baba yake, hakuweza kabisa kuconcentrate kwa sababu akili yake yote ilikuwa kwa Sonia. Baadaye tunaona akaamua kwenda moja kwa moja mpaka ofisini kwa Sonia. Na alipofika kule akaulizia vitu alivyokuwa anavihitaji nini, na muona Sonia anatabasamu sana, unajua. Na baadaye muda wa lunch Sonia akatoka na mwanaume mwingine kwenda kupata lunch. Kijana akaanza kupata wivu bwana. Tunaona akatoka akaenda ofisini kwa Sonia, akaenda kuchukua file la Sonia ili aweze kulisoma. Na ile anataka tu kuanza kulisoma lile file, akasikia mlango unagongwa. Akatoka na kwenda kufungua ule mlango. Akashangaa kuna jamaa amekuja pale na maua kibao. Na alivyochukua yale maua, kulikuwa kuna noti pale. Akaanza kuisoma, akajua yale maua yametoka kwa baba yake. Jamaa alimind sana. Akachukua yale maua na kwenda kuyatupa huko kwenye bustani bwana. Na muda ule mchana akaenda kuonana na mpenzi wake Fabian kwa ajili ya kupata lunch pamoja. Wakapata zao lunch pale nini, wakajadili, na wakati wanaendelea zao kupata lunch wakaanza kumjadili mtu aliyepewa ile award ambayo bwana Simon naye alitakiwa kupewa. Na aliporudi ofisini sasa, Sonia akamuuliza kuhusu maua yake. Jamaa akaamua kumuignore tu, lakini baadaye tunaona anasikiliza simu, unajua simu zile za mezani, baba yake akiongea na Sonia. Jamaa akawa amemind sana sana yani. Na baadaye wakati anaondoka akakutana na Sonia na kumwambia kwamba usijione bora sana, baba yangu ndivyo anavyofanya hivyo kwa kila mwanamke, sio wewe peke yako, sio kwamba wewe ni special kiasi hicho. Alipofika kwenye ofisi ya Fabian alishangaa kumuona yule jamaa aliyoshinda tuzo ni kama msanii ambaye mke wake amemleta pale, anataka yeye ndo adisplay kazi zake. Tunaona baadaye baba yake amempigia simu bwana. Na baba anamwambia kwa nini unaleta matatizo kazini? Akasema nimeshamaliza kazi yako. Baadaye mama yake akamwambia, mwanangu, tafadhali naomba uendelee na hicho kitabu, usiache kwa sababu utaharibu mahusiano yangu mimi na baba yako. Jamaa alikuwa yuko under pressure sana kiasi kwamba hadi akaanza kuleteana noma na Fabian sasa. Na Fabian akamwambia, nimeona huwezi kufanya kazi na mimi, so nimetafuta msanii mwingine wa kufanya naye kazi. Jamaa akauliza, ndo umchukue yule ambaye ameshinda tuzo mbele yangu? Akasema yeye ndo bora zaidi, nitafanyaje? Wakawa na disagreement kubwa sana pale nyumbani. Kesho tunaona bwana Simon ameenda ofisini kwake tena kama kawaida. Tunaona Sonia akipambana kutafuta file moja na alikuwa hana funguo ya drawer moja hivi, na dogo alivyofika akafungua nini na kumkabidhi lile faili alikuwa analitafuta. Sasa dogo akamfuata kule ofisini kwake pia, Na alipofika ofisini kwake yule mwanamke bila kusita, mwanangu, tena akaanza kumchumu kijana. Ile wanatoka sasa, wanasema waende nyumbani kwa Karo, yani kwa baba yake. Jamaa akaona watu pale ofisini akajificha kidogo, baadaye wakatoka kwa amefika nyumbani. Alipofika nyumbani Sonia akaanza kuchojoa bwana. Oya, walikuwa ni wapuuzi hao washenzi. Imagine wakafanya mambo yao yote nyumbani kwa baba yao. Oya, secretary ambaye ndo mke wa baba, mke mdogo, na mtoto wa baba wakabebana kwenda nyumbani kwa baba. Oya, patamu hapo. Alafu baadaye tunaona jamaa akiwa kwenye gari na Sonia, na Simon alifurahia sana kuwa na huyu mwanamke. Lakini wenzake kama amemwambia kwamba mkeo, yani mwanamke wako Fabian, anaonekana akiwa very comfortable na huyu jamaa, msanii mpya huyu sasa. Jamaa akawa amemind kinoma. Baadaye akaenda kwenye party, after party ya ile launch ya event yao, ile exhibition. Na tunamwona Fabian akiwa na furaha sana, akapanda jukwani na kumuimbia Simon wimbo wa mapenzi. Na alivyoshuka pale jukwani akaja kumchumu jamaa. Jamaa akafeel ile guiltiness, na akaamua kumwambia kwamba nimechiti na Sonia. Unaona Fabian pale akabadilika kabisa, akawa yuko very upset.
Na akawa na hasira mno, akamwambia kwamba penzi hili haliwezi kufufuka tena, yaani maana yake ndo limekufa. Jamaa akiwa yuko disappointed akawa anaangalia simu yake pale, akapata invitation kutoka kwa Sonia. Sonia anamkaribisha nyumbani kwake bwana. Tunaona jamaa akakimbia haraka kwenda kwa Sonia kwa sababu alijiona yuko mpweke sana, na Sonia akamuingiza ndani chap, wakaanza kuflirt pale na nini. Jamaa kama kawaida yake tena akamaliza siku ile na yenyewe vitu vya utu uzima. Baadaye tunamuona Sonia akiandaa chakula na nini, wanapiga msosi na wanashushia na wine, na jamaa akawa amelala pale mpaka asubuhi. Na ilipofika asubuhi akagundua kwamba Sonia ametoka, na akaanza kuzunguka mle ndani kuangalia picha nini. Akaona picha zingine amepiga Sonia na baba yake. Ghafla bila kufumba macho, sura kwa uso, yeye na baba yake huyu hapa. Na hapo ndipo Simon alipogundua kwamba anayemiliki ile nyumba alikuwa ni baba yake. Yaani ilikuwa ni nyumba yao ufupi ya mama mdogo lakini baadaye anaongea na baba yake. Baba yake anamwambia kwamba ninasikitika kwamba siwezi kumpa ujauzito Sonia. Muda huo huo Sonia anatokea bwana, Na Sonia anaenda moja kwa moja na kumchum nani? Kijana, yani mbele ya baba yake. Lakini kijana anagundua kwamba Sonia alikuwa anamtumia tu ili aweze kumfanya baba yake jealous, yani kuwa na wivu, ampe wivu mshua. Dogo alichanganyikiwa sana sana, kichwa kikaanza kumgonga, anaumwa nini. Akaenda kwenye apartment yake na kutulia kwanza, kutuliza mambo kichwani. Muda huo akapata simu kutoka kwa Agnes, mama yake. Na bi mkubwa akamwambia, oya, Carlos anahama moja kwa moja, anahamia kwa Sonia. Yaani baba yake anahama nyumbani anaenda kwa bi mdogo moja kwa mazima, na sijui kama ana mpango wa kurudi. Na wakati anaendelea kuongea na simu, bi mkubwa akaanza kupata ile panic attack. Dogo ikabidi akimbie haraka kwenda nyumbani. Akamkuta mama yake pale, na mama akaanza kumuelezea kuhusu Sonia, na akamwambia kwamba haya yote yamesababishwa na wewe, na ninakuomba uachane na mambo yako ya kipuuzi, achana na huyo mwanamke. Maneno ya mama yake yalimuuma sana, kwa sababu jamaa alishagundua kwamba hakuna mtu anayempenda so far. Unajua ameshaachana na Fabian, alafu Sonia naye kumbe alikuwa anamtumia tu. Akaamua kwenda moja kwa moja mpaka studio kwenda kumuomba msamaha Fabian. Fabian akamwambia, ulishindwaje kumavoid yule mwanamke? Na nina uhakika wewe ufikirii sawa inavyotakiwa kufikiria kama mwanaume. Mimi sikutaki tena, umeumiza moyo wangu na sitaki kuumia tena na wewe. Jamaa alivyorudi kwenye apartment yake alikuwa amechanganyikiwa zaidi. Akaanza kuchana chana picha zake zote, michoro yote aliyoifanya ya thamani, anachana. Unajua mchoro mmoja anaweza akauza hata $5,000, yani milioni 10 na kuendelea. Lakini jamaa akaanza kuchana chana. Oya, tunaona baadaye jamaa anashangaa kuja kuamka hospitali, kumbe alikuwa amezimia muda wote. Na mtu ambaye amesimama pale pembeni yake alikuwa ni baba yake mzazi. Na dogo akamwambia, baba una roho mbaya sana. Lakini mzee akasema kwamba mwanangu, sikuwahi kufanya chochote ninachokifanya kwa ajili ya kuharibu maisha yako au ya mtu mwingine yeyote. Lakini Simon akasema, mzee, umemharibia mama yangu maisha yake, na utamfanya mama yangu afariki haraka kwa sababu ya mambo unayoyafanya. Lakini mzee akasemaje, kijana wangu, ni kweli nampenda sana Sonia na ninataka nispendi maisha yangu yote mpaka nafariki, lakini mama yako pia ninampenda vibaya mno. Miezi kadhaa baadaye tunaona Simon akiwa amemtembelea baba yake, ambapo siku ile ilikuwa ni ana publish kitabu chake, na jamaa ameamua kujiunga tu aendelee kusomea udaktari. Sasa hivi ni mwanafunzi wa udaktari, lakini akamkuta tena Sonia akiwa kule, na Sonia alikuwa ni mjamzito na mimba ni ya nani? Ya Simon. Lakini pia mama yake alikuwepo pale, kwa sababu mama yake alikuwa very loyal kwa mumewe na hakutaka chochote kiingilie juu ya penzi lake na mumewe. Na akamuuliza mama yake, mama, kwa nini hutaki kuachana na baba? Mama akamwambia kwamba sijaondoka kwa baba kwa sababu ninataka niwe mfanyakazi wa kulea mtoto atakayezaliwa, kwa sababu Sonia hawezi kulea mtoto. Na baada ya hapo tunaona Simon akawa amerudi nyumbani kwa ajili ya sherehe bwana, na hapo anakabidhiwa mtoto wake na Sonia. Na baada ya hapo sasa tunaona familia nzima imeamua kusameheana na wakaamua kuendelea na maisha yao. Oya, usisahau kusubscribe.